Bwana shout mtazamaji wa Nia TV, bwana msubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe, rahisi sana, ingia YouTube right now, andika Nia TV, NIA, ruka ruka space pale TV, then itakuja mlogo hapa. Hakikisha una subscribe ili tutakavyodondosha mastori tofauti tofauti, wa kwanza kabisa kuyapata mastori tofauti tofauti. Bwana, nimetimba street leo huku, nimekuja kupiga story na mamangu, atajiintroduce mwenyewe then tutaanza mastori. Bwana mama, shikamoo.
Marhaba.
Fresh, mamangu anakufahamu kama nani kwanza, jina lako labda?
Jina la kawaida au la usanii?
Yaani unaweza kutaja jina lako la kawaida na AKA yako katika sanaa yako.
Mimi naitwa Zainabu Abdalla.
Zainabu Abdallah, jina la sanaa
Jina la sanaa navuma Bi Mkongo.
Bi Mkongo.
Bi Mkongo.
Sawa sawa. Bi Mkongo hilo lilikujaje kujaje? Kwa sababu lazima kila kitu kina chanzo.
Chanzo nilikuwa msanii wa tamthilia na tulianzia hapo Sinza Madukani. Nikaipenda hilo jina la Bi Mkongo. Yaani watu wasichukulie nikakuta mimi Mkongomani, hapana, mimi ni Mtanzania.
Tanzania halisi kabisa. Mzao wapi?
Mzawa hapa hapa Dar es Salaam, Segerea.
Ndiyo. Sanaa ina nafasi gani katika maisha yako?
Sanaa ina maisha mazuri tu endapo kama utaifuatilia au wale wasanii wenzio watakuletea kama hivi vipesa pesa, basi unajikuta kwenye sanaa unaenda vizuri tu.
Kwa hiyo sanaa ina nafasi kubwa sana kwenye maisha yako.
Ina nafasi hapo zamani, lakini sasa hivi dawa wameniangusha sana vijana.
Kuangusha sana vijana. Wamekuangusha katika engo gani mamangu?
Wameniangusha, yani mimi nilikuwa nacheza movie nyingi, lakini wale ambao wenye movie zao wakaniona kama vile mimi sifai. Wanaweza tukapatana mambo ya pesa, lakini baadaye ile pesa sioni.
Vitu vina tofauti.
Sasa na mimi tena nikaona basi haina maana, bora nijipumzishe nilee wajukuu.
Ndio. Bora ujipumzike, ule wajukuu. Fresh hivi kuna mpaka sasa hivi kwa haraka haraka najua ni ngumu japo kukumbuka ni challenge. Unakumbuka umecheza movie ngapi tangia uanze maisha yako sanaa mpaka leo hii?
Kwa haraka haraka. Labda nitaje jina tu movie nilizocheza.
Ndio.
Mpango Mbaya.
Mpango Mbaya moja hiyo.
Kijiji cha Lupepo.
Kijiji cha Lupepo.
Gabuti.
Tatu hiyo.
Tatu. Nyingine maskini ya Mungu nimesahau. Nimezisahau.
Nyingine umezisahau, lakini mpaka hapo wenyewe inaonekana ni nyingi sana. Ni nyingi sana.
Why Mother.
Waimadha. Sawa sawa. Na wewe ndo main character, yani ni muhusika mkuu kwenye hizo ulizozitaja. Fresh hivi mamangu, ikitokea deal ya kufanya tamthilia ya kuigiza tamthilia then na kuigiza movie, yani single movie, ile movie mnaingia location mmeigiza imeisha na tamthilia, wewe option yako itaenda wapi? Yani kubwa, option yako kubwa iko katika engo gani?
Niko kwenye karata ya bibi.
Ndiyo, sawa. Yani kwa mfano swali langu liko hivi mamangu, nisikize vizuri. Ikitokea kwa mfano, unajua sasa hivi kuna wimbi la tamthilia zimekuwa zina trend sana tamthilia, yani ile Jumatano hii imeisha hivi, wiki ijayo inaendelea ilipoishia. Na ile deal ikitokea ya single movie, yani ile umeigiza movie kama ni masaa matatu umeiangalia imeisha. Wewe mama hapo, kwa wewe unahisi labda engo ipi itakufaa zaidi? Utaenda kwenye tamthilia huku maisha, yani kila siku tamthilia hadi miezi 6 8, sometimes inaenda hadi mwaka, au utaenda kupiga single movie tu hiyo ambayo labda masaa mawili matatu tukiangalia imeisha hiyo?
Mimi nataka single movie.
Single movie. Labda kipi kinachopelekea uchague single movie? Kwa sababu wengi mama yangu anachagua tamthilia kwa sababu anasema tamthilia ni maisha kila siku, mwendelezo, watu wanakuona leo anakuona huyu, kila siku unaongeza wafuasi wapya kwenye lifestyle yako.
Sababu ambayo ya kuichagua hiyo single movie kutokana nini, wao wenyewe ulipaji wao. Unaona, single movie naweza nikamwambia bwana wewe unataka mimi nikuchezee movie yako, lakini nilipe hapa kwa hapa. Unaona? Lakini tamthilia ni mwendelezo.
Tamthilia ni mwendelezo,
Mwendelezo. Sasa ule mwendelezo baadaye unakuja kunikosti.
inakuja kukukosti baadaye na kwa maneno matupu bila chochote kile.
Maneno tu basi pesa yako itatoka, ikitoka ndio utapewa basi hivi na hivi, matokeo yake yalla.
Ndio. Ndio. Hivi mamangu unahisi wewe katika tasnia ya tamthilia hivi unahisi labda serikali kuna kitu gani inatakiwa ifanye, kuna nguvu gani inahitajika ili kuipush sana ya Bongo, kuitoa hapa ilipo kuipeleka next zaidi, yani kuipeleka mbele zaidi? Kama mdau, mzazi, unajua mwigizaji, yani uko ndani ya hiyo tasnia, una kipi hapo cha kugusia? Unahisi kitu gani kinatakiwa kifanyike?
Mimi bwana ninachoona kwenye tamthilia au kwenye movie au serikali ambaye iliyoko madarakani sasa hivi Tujali sana sisi wasanii. Unaona eh? Ikishatujali sana sisi wasanii, msanii anakuwa na nguvu sana. Atafanya maigizo mazuri, ataenda sehemu mbalimbali kwenda kuigiza igiza kwa malipo. Sawa. Lakini sasa ikiwa kama serikali haitujali, basi tutaishia hapa hapa Tanzania yetu au Dar es Salaam yetu hapa, ukicheza movie mbili tatu basi unaacha.
Acha. Asante sana, asante sana mamangu. Ni vitu vingi sana. Una kitu cha mwisho cha kushare na Nia TV? Mtu anakuangalia yule pale, yule kamera ile pale. Una kitu chochote cha mwisho labda kama una exclusive yoyote unaweza ukashare na wanakuangalia.
Mimi napenda sana. Yaani napenda mambo ya TV na maigizo na kuigiza, ila tu ndio sijawa na bahati. Lakini naomba wanaotuangalia katika TV watujali na sisi binadamu kama wao, ambaye mmoja wapo akitaka kuingia kwenye TV, kwenye sanaa, aingie tu. Sanaa nzuri.
Sanaa nzuri.
Sanaa ni michezo.
Sanaa ni mchezo.
Sanaa inafundisha na ajira ipo pia. Sawa baba, haina neno.
Asante sana. Usiondoke kwanza, usiondoke. Bwana, shout out kwako mtazamaji wa Nia TV. Kama kawa nilikuwa na exclusive na mama yangu, nimekuja kuchukua baraka huko street mtaani. Behind the camera director Mo Flavor, Instagram nampata Mo Flavor 255, mimi mwenyewe Neema Isini Dons kila sehemu. Wengi ya Instagram ni search this is Dons, TikTok this is Dons, kila sehemu. Subscribe huko, maunyama yawe mingi. Tambala ni Nia TV, always Nia TV imeitika.